Mtazamaji wa Digital News Tanzania, lakini pia mtazamaji wa Njombe TV Online. Leo ni siku nyingine tena tumekuletea hapa mahojiano na mgeni wetu mwingine, na tumekuwa tukifanya hivi mara kadhaa. Tumekuwa na mfululizo wa vipindi mbalimbali ambavyo vimekuwa vikizungumzia siasa, lakini pia uchumi, na leo tunaangazia mambo mengine ya kijamii. Tumekutana leo na mkurugenzi wa shirika la One Voice. Tutazungumza naye hapa mambo mengi zaidi, tukitaka kufahamu hasa mambo ambayo yanaikabili jamii ya Njombe hivi sasa. Unafahamu Njombe tuna changamoto kubwa ya udumavu, ambapo kwa mujibu wa takwimu za kiserikali zinaeleza kwamba mkoa wa Njombe ni mkoa wa pili kwa udumavu, ambapo unashika asilimia 50.4, lakini mkoa ambao unaongoza kwa takwimu za serikali ni mkoa wa Iringa ambao wenyewe una asilimia 59.9. Hivyo leo tunakutana na mkurugenzi wa shirika la One Voice Organization, tunazungumza naye mambo mengi kuhusiana na masuala haya na mambo mengine kadhalika. Karibu sana mkurugenzi, karibu sana kwenye studio zetu za Njombe TV, lakini pia Digital News Tanzania.
Asante, nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Watu wengi wangetaka kufahamu One Voice ni kina nani hasa ndani ya mkoa wa Njombe?
Naam. Nashukuru ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Musa Lupenza. Ni mkurugenzi mwanzilishi wa shirika la lisilo la kiserikali la One Voice Organization. Makao makuu yake yako Njombe mjini, mtaa wa Mji Mwema. Sisi kama shirika tumejipambanua kwamba linajihusisha na kusaidia kuwajengea uwezo vijana na wanawake kwenye nyanja zote za uchumi. Sasa tukisema nyanja za uchumi kwa vijana na wanawake, tunategemea kwamba taifa bila vijana, taifa bila wanawake haliwezi kusonga mbele. Tunapozungumzia kuwajengea uwezo ni kwenye maeneo yote ya kiuchumi, hasa kwenye kilimo. Hatuwezi kuzungumza kilimo kama pia huyu kijana na mwanamke hatakuwa na mazingira yaliyokuwa mazuri kwa ajili ya uzalishaji. Lakini pia tunadili na mambo yote ya kijamii, elimu ya lishe, ukatili wa kijinsia na mambo ya haki za binadamu. Naam.
Bila shaka kwenye swala la lishe, na pengine ndio sehemu sahihi hasa ya mjadala wetu siku ya leo, tukitaka kufahamu kwa namna gani kama shirika mmekuwa mnaweka mkazo na mnaweka nguvu kubwa kuhakikisha kwamba pengine mnaungana na serikali kupiga vita masuala ya lishe, na hasa tukiona kwamba takwimu zinaeleza kwamba mkoa wa Njombe bado tuna kiwango kikubwa cha udumavu. Kwenye swala la mashirika kumekuwa na sintofahamu wakati fulani, mashirika yanakuwa yanapata fund kutoka kwa wafadhili mbalimbali na yamekuwa yakishindwa pengine kufikia malengo, hasa kuwafikia wale jamii ambao wamewalenga hasa. Shirika lenu limejipambanua vipi kwenye eneo hili?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, sisi kama shirika tunajipambanua na shirika letu sisi bado jipya, lina mwaka mmoja, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunapambana sana kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunaenda nao katika shughuli zao za kuhakikisha kwamba tunapambana na swala la udumavu. Kwenye swali lako umeuliza kama shirika tunajihusisha vipi kuhakikisha kwamba swala la udumavu, swala la lishe tunapambana nalo. Na sisi kama shirika tumesha fanya kampeni mbalimbali kuhusiana na hiyo kupunguza udumavu. Tumeshirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini pia tunashirikiana na hii mitaa yetu kwa Njombe mjini kwa ajili ya kutoa elimu za lishe, sawa, katika jamii. Lakini umeniuliza swali kwamba kuna mashirika ambayo yapo lakini mara nyingi hayafanyi kazi zile lengwa. Nipende kujibu ya kwamba ni kweli mashirika yako mengi na kasumba hizo ni nyingi, lakini wakati mwingine wazungu wanasema hearsay. Hearsay ni mtu anazungumza jambo bila kuwa na utafiti. Unapozungumza jambo negative, lazima uje na ushahidi kwamba labda ni shirika gani ambalo linapewa fedha na wahisani, alafu shirika linashindwa kuzipeleka au kuzitumia. Ndio chanzo kwamba watu wako bize na kazi, hawajui kupangilia namna ya ulaji, lakini pia wababa, wanaume, wamama na walezi hawaoni umuhimu wa kuzingatia swala la lishe kwenye familia zao. Zote ni tafiti, ni kweli, lakini sisi kama shirika tumekwenda mbali zaidi. Tumeshagundua kwamba kwa nini mikoa ya nyanda za juu kusini ndiyo hiyo ina tatizo la lishe. Matatizo ya udumavu yako mikoa inayoongozana. Iringa ipo kusini, Njombe ipo kusini, Mbeya ipo kusini, na hiyo Rukwa.
Yote iko kusini na ndio mikoa ambayo inazalisha zaidi chakula.
Sasa ndio swali langu likawa hivi: kwa nini isiwe Tabora namba 1 kwa udumavu, alafu namba 2 ikawa Mbeya, namba 3 ikawa labda Mwanza, namba 4 ikawa Njombe? Kwa hiyo mimi kama mkurugenzi na wenzangu kwenye shirika tukasema hapana. Baada ya kufanya utafiti tukagundua kwamba tatizo la lishe Njombe lipo kwenye ukosefu wa protini, na protini inapatikana kwenye nyama, mazao yote ya nyama na nafaka, kwenye nyama, kwenye samaki, kwenye dagaa na kwenye maziwa. Kwa hiyo unywaji wa maziwa kwa mikoa ya nyanda za juu kusini umekuwa kwa kiwango kidogo sana. Ulaji wa nyama kwenye mikoa yetu upo kwa kiwango kidogo sana. Sawa? Na upatikanaji wa nafaka, mfano kama soya, mfano kama tetele, mfano kama karanga, ni mazao ambayo mikoa yetu hayapatikani kwa wingi, na tunasema 90% angalau 70 ya kile kitu ambacho unakipata kwenye familia kiwe kinapatikana kwenye mazingira halisia. Kwa hiyo sisi tumekuja na miradi ya ufugaji wa samaki kuhamasisha jamii kujikita kwenye ufugaji wa samaki, kwenye kufanya kilimo cha mazao mchanganyiko. Na tumeona kwa upande wa Njombe na mikoa mingine hii ya kusini, tumejikita kwenye uzalishaji wa mazao ya chakula, mazao ya wanga. Tunalima viazi kwa wingi, tunalima mahindi kwa wingi, tunalima maharage kwa wingi, sawa eh? Lakini mazao hayo tunayageuza kama sehemu ya lishe, lakini kama sehemu ya mazao makuu ya kibiashara. Kwa hivyo ufugaji wa ng'ombe umekuwa ni hafifu, ufugaji wa samaki ni hafifu, upatikanaji wa dagaa ni hafifu, unywaji wa maziwa ni hafifu, kwa sababu upatikanaji wake ni kidogo. Fikiria kwamba mtu kama atafuga ng'ombe, mara nyingi mikoa yetu mtu anafuga ng'ombe wa maziwa. Utafiti unaonyesha kwamba maziwa hayatumiki kwenye familia, yanatumika kama sehemu ya biashara, sehemu ya yeye kuongeza kipato. Na mazao ambayo sisi tunayalima, kwa kifupi ni kwamba yanatumika kibiashara. Na kwa sababu tunalima mazao ya chakula, tumeyageuza kama ni mazao ya kibiashara. Na mazao ya chakula, ndugu mtangazaji, bei yake ni ndogo sana. Huwezi kuamini gunia la mahindi la debe 7 haliwezi kuzidi 40,000 au 50,000. Kwa hiyo mkulima ili aweze kupata fedha ya kuweza kuuza mahindi, anunue bati, ajenge nyumba, alipe watoto ada na matumizi mengine, kwa kweli atahitaji gunia nyingi sana.
Okay.
Naam.
Sasa huo ni utafiti ambao mmebaini.
Naam.
Iko changamoto nyingine ambayo inaonekana hivi sasa.
Naam.
Tumeona pia jitihada za serikali hasa mkoa wa Njombe kwenye kuhakikisha watoto wanakula vyakula shuleni.
Naam.
Na juzi tumekuona ukiwa kwenye kampeni na kata Njombe mjini mkihamasisha watoto kula shuleni, kula mayai na vitu kama hivyo.
Ndio.
Hii kampeni ambayo iliendeshwa kwanza na mtendaji wa kata Njombe mjini, lakini umeshuhudia serikali ya mkoa ikiongozwa na Anthony Mtaka wakiweka nguvu kuhakikisha kwamba watoto wanapata chakula shuleni. Mnadhani itakuwa na mchango mkubwa kwenye kukabiliana na suala hili la udumavu?
Mimi niseme 100% hiyo kampeni ambayo imeanzishwa itasaidia sana. Itasaidia sana kwa sababu cha kwanza kampeni hii nimeshaona inawajengea uwezo na uelewa wananchi na jamii ya Njombe, kwa sababu bila kufanya kampeni hatuwezi kufanikiwa. Mfano kampeni ambayo imeanzishwa na serikali za mitaa kwa miongozo ya mkoa inafanya vizuri, lakini nikuhakikishie ndugu mwandishi ni kwamba lazima wadau wote washiriki, wajue hili ni tatizo, Wazungu wanasema if you try to ignore, if you try to isolate, if you try to abandon one of development stakeholder, you cannot meet your planned goals or objective or intention. Yani kama utafanya jukumu la kuhamasisha maendeleo peke yako, mdau mmoja, bila kuhusisha wadau wengine, ukawadharau, ukawatenga, huwezi kufanikiwa kwenye hiyo kampeni. Kwa hiyo ninachosema, hiyo kampeni itafanikiwa kama jamii, serikali kuu, jamii, wadau na watu wote ambao wanahusika kwenye mnyororo mzima wa maendeleo watakubali kwamba kuna tatizo, lazima tuje pamoja, tukae pamoja, tuzungumze pamoja, tutafanikiwa.
Bila shaka umeshuhudia pia wazazi wakiwa na mvutano kidogo na walimu shuleni kwenye swala la kupeleka chakula ili watoto waweze kula. Mnadhani katika hawa wadau ambao unawazungumzia, hawa stakeholder, wazazi bila shaka ni miongoni mwao.
Naam.
Sijui kama mmeona kama wazazi wako na utayari wa kukabiliana na hii changamoto
Naam, ndugu mtangazaji, na hicho hapo ndipo tatizo lilipo. Sasa kuna kitu kinaitwa awareness. Kwa awareness, education au building capacity, kuwajengea uwezo, kuwapa elimu hao wazazi. Wakati mwingine huwezi kutumia nguvu sana kuzungumza na wazazi. Wazazi, nilizungumza baadhi ya wazazi juu ya kampeni ya lishe. Kuna wengi hawaamini kama watoto wao wana tatizo la lishe, la udumavu au utapiamlo.
na huduma.
Why? Kwa sababu utapiamlo huwezi kuushika.
Yeah.
Huwezi kuushika, you cannot touch udumavu, stunting, sawa eh? Sasa kumshawishi mzazi au mlezi kwamba mtoto wako ana tatizo la lishe sio kitu kidogo, sawa eh? Lakini tunaendelea kuhamasisha kwamba wanaspendi kiasi gani cha fedha kwenye maisha yao, wanatumia kiasi gani kunywa pombe, kama ni baba, kama ni mlezi anatumia kiasi gani kama ni mama kusuka, anatumia kiasi gani kuchangia kwenye vikoba, anatumia kiasi gani kuchangia kwenye harusi, anatumia kiasi gani kuchangia kwenye sherehe. They spend a lot of money hawa wazazi, lakini wanaacha kuweka budget kwenye familia zao. Na ndicho hicho ambacho tunakisema. Tumetembelea baadhi ya vituo vya watoto, vituo vya chekechea na hizi shule za watoto wadogo nasari. Wale wamiliki wanatuambia kwamba wazazi hawatupi ushirikiano pale tunapowaambia waongeze kiasi kidogo cha ada ili tuweze kupata mlo kamili, tuweze kuwa na package ya samaki kwa wiki, ya nyama kwa wiki na unywaji wa maziwa. Wazazi wanagoma kwamba sisi hatuwezi kufanya kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani wazazi wanakosa elimu. Ni elimu, sio kwamba fedha hawana, uchumi wanao, na watu wa Njombe ni wapiganaji. Watu wa Njombe wanapambana. Jiulize, utafiti unaonyesha uchumi wa Njombe uko juu. Sasa huwezi ukaniambia uchumi wa Njombe uko juu alafu watoto ni wadumavu. Kwa hiyo shida ipo kwenye elimu na uelewa. Kwa hiyo tukishapambana na hawa wazazi na walezi, watoto tukahakikisha wanapata mlo kamili shuleni, na utafiti, ndugu mtangazaji, unaonyesha kwamba mtoto akishatoka asubuhi nyumbani hawezi kula chakula. Chakula cha mtoto kinachomjenga mwili ni chakula cha mchana, wakati anacheza na anafanya brainstorming, anasoma. Mtoto akishatoka shule jioni, chakula cha usiku anakwenda kulala, automatically hakiwezi kufanya kazi mwilini. Kwa hiyo tunahamasisha wazazi, walezi pamoja na jamii watambue ya kwamba mtoto ukimpa lishe akiwa vizuri, bado mdogo, ana uwezo wa kuwa na akili. Kwanza akaepukana na hiyo. Kwenye udumavu tuna mambo matatu. Kwanza tunazungumzia kiriba tumbo, watu hawajui mambo ya udumavu. Cha pili tunazungumzia ukondefu. Cha tatu ni unyongevu. Alafu mambo mengine ni intelligence, uwezo wa mtoto kuwa na akili shuleni, kupambanua mambo, kutafakari ukimuuliza swali moja mara moja mbili, na kupenda shule, kupenda kufanya vitu vigumu kuwa rahisi.
Kwenye swala la intelligence, uwezo wa kupambanua mambo, kumekuwa na mjadala kwamba Njombe inafanya vizuri kwenye sekta ya elimu, lakini ndio kuna udumavu, lakini kuna mikoa haina udumavu na inafanya vibaya kwenye sekta ya elimu.
Naam.
Hii imekaje?
Na hiyo nafikiri hiyo dhana Ndio sasa inafanya watu wa Njombe walete shida kulipokea swala la kupambana na udumavu. Na mimi nilisema, ndugu mtangazaji, ndugu mwandishi, labda tuje na neno zuri, kwa sababu imeonyesha neno udumavu ni kama tusi kwa jamii. Kwa hiyo tuje na neno zuri lililoumbwa vizuri ambalo litapunguza ukali wa maneno ili kwamba jamii iweze kupokea hii kampeni. Kwa sababu ukisema udumavu, mzazi anakuambia ni tusi, mlezi anakuambia no. Kuna wengine wanasema udumavu ni urefu, ni ufupi na nini, kwa hiyo unawachanganya watu. Lakini ninachotaka kusema, udumavu ni sayansi. Nilisema huwezi kuushika, unapima. Udumavu unapimwa, kuna viwango. Na sisi kama nchi hatupambani na swala la udumavu na swala la lishe kama sehemu ya watu kujipatia fedha. Kuna watu wanaweza kusema mashirika mnatafuta fedha kwa wazungu, mnasingizia swala la udumavu, wazungu wakishawapa fedha mnazitumia wakati udumavu haupo. Hapana, sisi tumeshaingia kwenye mikataba ya kimataifa. Una saini ya kimataifa, declarations ya afya, hata mashirika ya afya duniani WHO tumesaini, na wanatuma watu wao wanafanya utafiti na wamekuja kwenye hii mikoa, imebainishwa kwamba kweli tatizo la lishe lipo. Sasa swali lako kwamba watu wanasema watoto wana akili, mikoa mingine haina udumavu lakini haiongozi vizuri kwenye masuala ya elimu. Inawezekana ni kweli, lakini tunachosema mfano kwenye issue ya elimu sasa, kwenye swala la elimu unaweza ukatoa mfano swala la ufundishaji inaitwa cramming capacity. Kama mwalimu ana uwezo wa kumkremisha mtoto, kumkremisha swali, sawa, akaliclaim, ana uwezo wa kufaulu vizuri, akafaulu vizuri mtihani wake, na hiyo sio sababu ya kwamba huyu mtoto hana udumavu. Na nimesema udumavu unapimwa kwa vitu vitatu: kiribatumbo, ukondevu na unyongevu, na vitu vingine vya intelligence. Mfano mzuri kabisa kwenye mikoa yetu sisi, ulaji jamani wa samaki. Na tulisema samaki ndiye mnyama mwenye protini kubwa kuliko aina zingine zote za wanyama, kuliko sijui nyama ya mbuzi, za wanyama, ndege na nini, samaki. Na mikoa yetu sisi hatuna ufugaji wa samaki. Mikoa yetu sisi ina shida kubwa ya protini ya samaki. Hatuna mabwawa ya samaki. Na wafanyabiashara wakubwa wa Njombe, fanya utafiti, na ninyi kazi kubwa ya waandishi wa habari ni kutafuta habari, habari za kisiasa, habari za uchumi, miundombinu na vitu vingine. Fanya utafiti kwenye swala la protini. Mikoa ya nyanda za juu kusini haina miradi ya ufugaji wa samaki, haina miradi mikubwa ya ufugaji wa ng'ombe, haina miradi mikubwa ya uzalishaji wa nafaka. Na hilo ndio tatizo la Njombe. Hawa wakulima wakubwa wote wamebezi kwenye biashara za mazao ya chakula, mazao ya wanga, mahindi na viazi. Sasa kama wakulima tutakuwa na juhudi kubwa kuzalisha, unachozalisha ndicho ambacho unakula. Kwa vyovyote sisi Njombe, familia nyingi, fanya utafiti, wanakula viazi, wanakula ugali, akitoa ugali anakula kande, akitoa kande anakula viazi, akitoa viazi si mviringo atakula viazi vitamu, akitoa viazi vitamu sehemu zingine wanalima numbu, atakula numbu. Na familia zile za kule chini kabisa, mtu anapika kande, mtoto anakula siku tatu kwenye chungu. Na huo ndio utamaduni. Kwa sababu gani? Mtu huwezi kununua samaki Njombe mjini, kilo moja ya samaki sato 15,000. Kilo moja ya sato 15,000 hiyo. Kilo moja ya sangara 13,000. Kilo moja ya kambale 10,000. Hakuna mtu wa kuweza kuafford. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa shirika, sisi kama wadau tulikuwa tunapendekeza serikali kuu kama ilivyofanya BBT kwenye kilimo cha BBT chini ya Wizara ya Kilimo ya Mheshimiwa Hussein Bashe, Wizara ya Mifugo na Uvuvi ije na program ya BBT Kwenye mikoa ya nyanda za juu kusini ambayo ina matatizo ya lishe itoe miradi ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, ng'ombe wa nyama, itoe miradi ya ufugaji wa samaki. Hiyo inaitwa ni strategic, ni short and long term socio economic strategic planning ili kuweza kumaliza haya matatizo. Na sisi kama shirika tumejikita kwenye vijana na wanawake, na hiyo miradi itawalenga vijana. Kwa nini? Vijana ndio nguvu kazi. Vijana wa leo ndio wazazi. Kijana asipokuwa na uchumi hawezi kuzalisha kizazi imara. Kwa hiyo tukimwezesha kijana kwenye hiyo miradi ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, kwanza atapata maziwa kwenye familia, lakini pia atageuza kama uchumi, atauza maziwa, lakini pia atauza ng'ombe huyo, lakini ng'ombe watapatikana kwa wingi kwenye mabucha, watachinjwa kwa wingi, na bei ya nyama ya ng'ombe itafanyaje? Itapungua. Ikishakuwa bei ya chini, mwananchi wa kawaida atakuwa na uwezo wa kuafford kununua hiyo nyama ya ng'ombe. Kama sasa hivi nyama ya ng'ombe ni 11,000, tunahitaji nyama ya ng'ombe iwe shilingi 7,000. Sasa ng'ombe nyingi kwa Njombe zinazochinjwa zinatoka mikoa ya mbali. Ng'ombe wanatoka Morogoro, kuna ng'ombe wanatoka Iringa, kuna ng'ombe wa Tabora, kuna ng'ombe wa Arusha, wanakuja kuchinjwa Njombe. Kwa hiyo kweli upatikanaji wa nyama upo. Kuna principle mbili kwa Kiingereza: is it affordable? Is it available? Is it reachable? Nyama ipo, una uwezo wa kununua. Nyama ipo, inafikika. Swali liko hapo kwenye protini, na ndipo tunapata shida ya lishe mkoa wa Njombe na mikoa mingine ya nyanda za juu kusini.
Na matokeo yakoje kwa familia ambayo ina kiasi kikubwa cha watu waliodumaa? Tabia zao zinakuwa zikoje, hali zao zinakuwa zikoje kwenye utafutaji?
Okay, sawa. Na labda tuseme swala la udumavu kama tulivyosema waandishi, ni swala la kisayansi, ni swala ambalo linahitaji utafiti, na ndivyo nilisema hata wataalamu pia wakati tunazungumza swala la udumavu wasilizungumzie kama ni jambo jepesi, lazima waweke userious. Na familia nyingi, ndugu mwandishi, ukiziangalia hasa ambazo zinakabiliwa na swala la udumavu, kwanza ni wale watu ambao wanakabiliwa na kipato duni, uzalishaji wao uko chini, wanatumia fedha nyingi kuzalisha, lakini kipato ni kidogo. Hata kile ambacho wanakipata, kama atataka kuuza ili aweze kupata mahitaji muhimu, ili aweze kuconvert, watu wanasema kuconvert, kuchukua hela ya mahindi alafu aje anunue mnofu wa dagaa, mnofu wa samaki, anunue maziwa kwa ajili ya kulisha familia yake, hawezi kupata hiyo fedha. Ili uweze kupata kilo moja ya nyama kwenye hizo familia zenye matatizo ya udumavu, unatakiwa uuze mahindi sio chini ya debe mbili.
Lakini Njombe ndio mkoa ambao kwa mtu mmoja mmoja kipato chake kiko juu.
Naam, niseme kwa takwimu. Kwa takwimu inaweza ikawa ni sawa kwa mtu mmoja mmoja. Kwa mkoa wa Njombe takwimu zinaonyesha za sensa tuko zaidi ya watu 800,000. Tunakaribia 900,000, sawa eh? Sasa utoe kundi la watoto, kundi la walemavu, kundi la wazee na wagonjwa. Kwa hiyo lazima tupate vijana pamoja na wanawake wanaowajibika, sawa eh? Sasa ukiniambia takwimu zinaonyesha kwamba kipato cha mtu mmoja mmoja kipo juu, unaweza ukaniambia kwa mazingira ya kawaida, kwa jinsi wewe Njombe ulivyoiona, kipato chao kinatoka kwenye mazingira gani? Kama nilivyosema, uchumi wa Njombe upo kwenye mazao ya chakula, na tumekubaliana mazao ya chakula automatically hayana bei, ukizingatia mahindi na viazi. Kwa hiyo kwa mtazamo huo unagundua ya kwamba pamoja na takwimu, lakini bado fedha zao haziwezi kuwa na msaada, kwa sababu vile vitu ambavyo wanatakiwa kuvinunua na kuvitumia vinauzwa bei ghali kuliko kile kipato ambacho wanakipata kwenye mazao ya chakula.
Shukrani sana. Na wakati tunaelekea mwishoni, mtazamaji wa Digital News Tanzania, lakini pia mtazamaji wa Njombe TV, tuko hapa hii leo na mkurugenzi kutoka shirika la One Voice, anazungumzia namna ambavyo mkoa wa Njombe umekuwa ukipiga hatua kubwa katika kupambana na masuala ya udumavu. Tuko hapa na tumezungumza mambo mengi. Wakati tunaelekea ukingoni sasa hivi, mnaonaje jitihada za serikali kuhakikisha kwamba mnavyoona kama wadau, mnaonaje jitihada za serikali namna ambavyo wanapiga vita na wanapambana na swala zima la udumavu? Bila shaka tumeona mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka akiwa kinara kwenye jambo hili. Nyinyi kama shirika mnaridhika na namna ambavyo serikali ya mkoa inazidi kupiga vita udumavu ndani ya mkoa wa Njombe?
Naam, sisi ni wadau, wadau wa maendeleo. Hatuchagui kufanya kazi, tufanye ipi tuache ipi. Na kama ulivyosema, mkoa wetu sisi unapambana sana. Mheshimiwa Anthony Mtaka amekuja kwenye mkoa wa Njombe na ameliona kama ni tatizo na amechukua hatua, ameshirikisha wadau, tumekaa tukazungumza na tukaanza kufanya kampeni. Labda niseme kwamba huu udumavu kwa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini haujaanza leo. Na hizi takwimu ambazo tunapambana nazo sio kwamba tumezigundua leo au jana. Udumavu ulikuwepo muda mrefu. Lakini nani wa kuchukua hatua? Kipaumbele, tunaita priorities. Kuna wakuu wa mikoa wengi wamekuja Njombe. Nadhani hawakuona udumavu kama ni tatizo, kwa sababu you cannot touch udumavu, huwezi kuushika, lakini madhara yake ni makubwa. Lakini Mheshimiwa Mtaka, kwa sababu yeye ni kiongozi wa maono, visionary leader, akaona siwezi kuongoza jamii ambayo ina shida ya lishe. Na tumezungumza lishe ni uwezo wa kufanya judgment. Wakati mwingine jamii lazima iwe na uwezo wa kutafakari mambo, wa kufanya solutions, na tumelinki kama watafiti, inawezekana ukatili kwa mkoa wa Njombe tumelinki pia wakati mwingine hata na lishe, tukua na hasira, kuchukua maamuzi haraka, kufanya vitendo vya mauaji. Wakati mwingine unaweza ukalinki, hata sayansi inasema. Kwa hiyo Mtaka ameona mambo mengi kwamba inawezekana jamii zetu ukijoin dots, ukiunganisha matukio haya ya ukatili, unaweza ukahusisha kabisa na ukosefu wa lishe. Kwa hiyo sisi kama wadau tunajaribu kupambana kushirikiana na serikali. Na serikali ya mkoa peke yake haiwezi kutosha kumaliza tatizo la udumavu. Na udumavu ni hatua. Kuna mashirika ya kimataifa, international organization, kuna nchi wahisani kama watu wa Marekani, kama United Nations, mataifa kama ya chakula duniani WHO, kuna mashirika kama AMREF, kuna mashirika kama UNDP, na tumeona kuna miradi mingi ya USAID imekuja Njombe inafanya kazi. Lakini tunasema udumavu unaanzia wapi? Hapo ndipo tatizo lilipo. Tunaweza tukawa tunapambana na udumavu, lakini tunapambana na jamii ambayo imeshadumaa, hata ukiilisha haiwezi kubadilika. Kwa hiyo sasa hivi tunajikita kupambana na kizazi, vijana hawa ambao wanakuja kuwa wazazi, vijana wa kiume na vijana wa kike. Huyu wa kike ataolewa, atakuwa na familia. Huyu wa kiume ataoa, atakuwa na mke na watoto. Tunamueleza kwamba ukishaoa mke wako hakikisha lishe ni namba moja, kuanzia siku 100, 1000 toka umempa mimba mke wako. Sawa eh? Na sasa mfano kama kuna kampeni za international organization ambazo wanafanya sasa hivi, wanatoa elimu kwa rika hizo, hasa vijana na wanawake. Kwa hiyo kampeni zinaendelea, lakini sisi kama wadau tunasisitiza kwamba mashirika ya kimataifa, lakini wadau wa serikali wajue tatizo la lishe ni kubwa sana kwenye mikoa ya kusini, hasa mikoa ya Njombe. Tukae pamoja, tuje pamoja, tukae pamoja, tuzungumze pamoja. Bila kufanya hivyo hatuwezi kufikia malengo.
Kuna huu utamaduni ambao umekuwa wakilalamikiwa wana Njombe kwamba wako busy sana na kazi. Kwa kifupi sana, pengine sekunde kadhaa wakati tunamaliza, unaweza kuambia nini juu ya kuhakikisha kwamba wanaachana na swala kuwa busy, sasa wanaenda kwenye kuwekeza nguvu kwenye malezi?
Naam, na nafikiri hizo wakati mwingine inaweza ikawa ni hearsay kwenye utafiti. Swala la lishe ni la kisayansi.
Kwa hiyo mtu anapokuambia udumavu umesababishwa na ubize, kwani mikoa mingine hakuna ubize? Kwani mikoa mingine hakuna ubize? Mtu anakuambia hivi, watu wa Njombe, jamii ya Njombe, kwa sababu wa Njombe kuna makabila makubwa matatu. Kuna Wabena, Wakinga na Wapangwa. Na nature ya mkoa wa Njombe hauna mwingiliano mkubwa wa makabila mengine. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa tuko wenyewe, na huo ndio uhalisia. Sasa hii agenda ya kusema tuko busy na kazi, nikuulize ndugu yangu, kuna mkoa ambao watu hawako busy?
Bila shaka kila mkoa uko busy na kazi.
Naam, sasa nijibu swali la kwako kama mwandishi.
Ndio, kwa kifupi sana.
Nafikiri hizo ni hearsay. Sisi tujikite kwenye utafiti wa kisayansi kwamba Njombe inamisi nini. Kwani mtu akiwa busy haachi hela ya chakula nyumbani?
Anaacha kila siku.
Hapikii watoto? Sasa hoja anapikia nini? Sawa eh? Sidhani kama kuna mzazi ana uwezo wa kuwa busy akaacha mtoto asile.
Shukrani sana.
Shida wanakula nini? That is the big question kwenye mikoa yetu.
Muhimu ni kile ambacho watoto wanakula.
Yes, yes, yes.
Tunakushukuru sana mkurugenzi wa shirika la One Voice. Karibu tena wakati mwingine tukikuhitaji hapa, tutakuwa na mazungumzo kuhusiana na mijadala mbalimbali, lakini leo tumepita kuzungumzia swala zima hili la lishe. Sisi tunakushukuru sana kwa ushiriki wako.
Nashukuru sana ndugu mwandishi.
Mtazamaji wa Digital News Tanzania na Njombe TV Online, tumekamilisha mazungumzo yetu hapa na mkurugenzi kutoka shirika la One Voice Organization. Yeye ni mdau katika mapambano mbalimbali yanayoendelea ndani ya mkoa wa Njombe, hususan katika ajenda nzima ya kukabiliana na swala zima la udumavu, lakini pia ni mbobevu kwenye masuala mbalimbali ya uchumi, siasa na mambo mengine mengi. Mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele. Tumekamilisha mahojiano na mkurugenzi, na mwenzangu nyuma ya kamera ni Prosper Daudi Mfugale, lakini pia mwingine ni Amili Kilagalila. Tumeshiriki kwa pamoja na mimi niwashukuru sana kwa ushiriki wenu mpaka tunakamilisha kipindi hiki. Asante, mpaka wakati mwingine. Shukrani sana. Huu nikutakie wakati mwema na karibu sana wakati mwingine wakati tunakamilisha mahojiano haya.
Nashukuru sana. Nawatakieni kazi njema kwa ajili ya mapambano.
Asante sana.
Asante, nashukuru sana.
Namna hiyo mtazamaji, tumekamilisha.